Yes, bwana, tupo na Hamisi Kabwe, mchambuzi kutokea Radio 1 pamoja na ITV. Karibu sana Bentv Media kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Hamisi Kabwe, vipi?
Shwari kaka.
Fresh.
Kwema ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru Mungu za mwaka mpya bwana.
Fresh ndugu yangu. Mungu anajalia kheri.
Haikuwa rahisi kuona mwaka 2026.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kaka, kwa sababu unajua tena.
2025 yamenikuta mambo mengi sana Oktoba 29.
Wewe acha ndugu yangu, pazito pale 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 kwa pazito sana, ni mpaka hapo katikati. Mpaka leo ujue bado watu tuna machungu.
Yeah, sure.
Yeah, of course. Kwa sababu mambo mengi yametokea.
Yeah.
Kwa kifupi mwaka 2025 ulikuwa mbaya sana.
Kabisa.
Kwa mwaka wa hovyo kabisa.
Kwa imetokea.
Umeona? Yeah, true.
Kumbuka mimi nilitoka kwa mguu kutoka Kimara Mbezi mwisho mpaka Sinza.
Du.
Kwa mguu. Sijui nilifikaje.
Afu maeneo yote ndio yalikuwa balaa.
Oya, hatari sana nakwambia. Anyway, tuzungumze michezo.
Yeah.
Nataka tuzungumze umafia ambao ameufanya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Dar es Salaam Africa, kupitia andiko lako ambao umesema kwamba ulisema na hatimaye kimetokea. Kulikuwa na uhusishwaji wa Okello, Allan Okello kuweza kujiunga na Dar es Salaam Africa, Hamisi Kabwe, na tukaona picha picha zile za Hersi akiwa na mmoja kiongozi wa Vipers. Kwa maana hiyo tunapozungumza big data. Tuanzie hapo mafia wa Hersi katika sajili zake za klabu ya Dar es Salaam Africa, tukianza na Okello.
Yeah, true. Unajua mpira wa Tanzania inawezekana ukaja kufanya mapinduzi makubwa na uongozi wa Yanga. Yaani uongozi wa Yanga unaweza ukawa sababu ya viongozi wengine wa vilabu vingine kubadilika kimtazamo. Umeona? Na hii ieleweke, sio kwamba viongozi wengine hawafanyi kazi nzuri. Hapana. Wanafanya kazi nzuri. Na sio kwamba eti viongozi wa Yanga hawakosei, wanakosea. Na kama umenifuatilia mimi Beni, viongozi wa Yanga wakikosea mimi nawapaka tu, nawachana vizuri tu bila shida yoyote, wanune wasinune, mimi huwaga nawachana. Lakini pale ambapo wanapopatia mimi huwa nasifia, ila wananifurahisha kitu kimoja tu, uthubutu. Umafia wa Engineer Hersi Said upo kwenye uthubutu. Engineer ni mtu ambaye akiona bwana hili linafaa kwa maslahi ya klabu ya Yanga huwa analifanya bila kusita, kwa sababu sio mbinafsi, hajiangalii yeye tu, anawaangalia pia na mashabiki wanaoifuatilia klabu ya Young Africans. Kwenye hilo kwangu mimi nafikiri ndio sehemu ambapo ameweza kuwini sana na kuweza kufanikisha mambo mengi ambayo amekuwa akifanikiwa kwenye klabu ya Young Africans, hasa kwenye eneo la usajili. Kwa mfano dili ya Allan Okello, kaka asikwambie mtu, kama kuna sehemu ambapo ni pagumu kumchukua mchezaji, mimi nakuhakikishia hili kwa sababu kuna watu mimi nawasiliana nao, umeona wapo pale St Mary, ni wengine ni wanahabari wenzetu, lakini wengine pia ni washikaji zangu washawahi kuja hapa, walikuja kwenye mashindano ya CHAN kama unakumbuka, umeona baadhi wanafanya kazi pale. Wale ndio wamebeba maono ya mpira wa Uganda. Kwa hiyo wao hawaamini kwenye kuwafanya wachezaji waishi yale maisha ya kawaida ambayo wachezaji wengi labda wanatamani kuishi hapa Afrika Mashariki. Akitoka labda Vipers akienda KCCA, akienda sijui URA, maisha yameisha. Au akitoka hapo akienda labda Kenya hapo, mara akaenda Gor Mahia, akaenda sijui AFC Leopards, maisha yameisha. Amekuja Simba, Yanga, sijui wapi, maisha yameisha. Hawataki waishi hivyo. Wao wanaamini ili wa klabu zifanikiwe na taifa lifanikiwe, ni lazima waende next level kimataifa zaidi, wachezaji wao wauze, kwa sababu wao wenzetu wametengeneza system nzuri sana ya soka la vijana kuanzia mashuleni, kuanzia shule za msingi kuja sekondari mpaka colleges, umeona, mpaka kwenye vyuo, umeona, wao wanacheza mpira. Kwa hiyo wao wanatamani siku moja Uganda ije iutawale mpira wa Afrika. Umeona mawazo hawa? Kwa hiyo hawaamini kama eti mchezaji akitoka pale Uganda kuja hapa Tanzania au akabaki pale Uganda au Kenya, basi wanaweza wakafika kule ambapo wanapotaka. Hilo kwao hawakubali kabisa. Kwa hiyo wanachokifanya, wakitengeneza mchezaji, akili yao ya kwanza inawaza kumpeleka mbali, umeona, kimataifa zaidi. Sasa huwa hizi timu za Afrika Mashariki zikienda Uganda kuenda kumchukua mchezaji, hususan Vipers, ambayo inaongozwa na Lawrence Mulindwa huwa inakuwa ni kazi sana kuachia. Ni kazi mno. Ni lazima wafaidike wao kama klabu na ukubali wewe mwenyewe mchezaji, na kwenye fedha ufaidike kwa kiasi kikubwa sana. Sasa issue Allan Okello, Yanga walienda mara ya kwanza wakakataliwa na walichungulia kabisa bwana, wakaambia bwana, mkataba umebakia wa miezi 6. Engineer sio fikiria, alisafiri akaenda mpaka Morocco, si tu kuangalia tu ile mashindano, kwa sababu makao makuu ya Akasi yako kule. Akaenda sasa deep kwenda kumfuatilia, kuongea naye yeye mwenyewe bila fikiria, ni kiongozi mkubwa Allan Okello, kuzungumza, kumuuliza management yako vipi na nini, kuzungumza naye akaelezewa kinaga ubaga namna ambavyo ilivyo. Fikiria rais wa club alivyojua, okay, shida ni hiyo basi ngoja basi mimi nifanye mchakato ili tuweze kukuchukua. Mkataba miezi 6. Okay, miezi 6. Akajua simple tu. Nitatuma milioni 200, milioni 300 nitachukua pale. We. Tuma hela ya kwanza.
Kukutana vitu noma.
Wewe. Tuma hela ya kwanza, omba akamwambia wewe shika dabu yako.
Sio rahisi.
Haiwezekani, aondoke milioni 200. Unaumwa nini wewe? Umeona? Toka hapa. Karudi Yanga akajipanga. Kafikiria kwa skuti, miezi 6 kweli tutoe zaidi ya milioni 600. Tutoe sijui milioni 400, 500.
Miezi 6.
Miezi 6 haiwezekani. Skuti kaka. Karudi tena na ofa nyingine kama milioni 300 kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Wale wakamwambia toke toka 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 huko, toka. Rudi huko ulipokuwa. Karudi. Bahati mbaya Uganda wakatolewa kwenye mashindano ya AFCON. Sasa unajua sisi Tanzania tunakuwa tuna yale mambo kama ya kuhisi kwamba yaani wanafikiri labda Waganda ni kama sisi, kwamba mtu anaweza akiwa anataka kuondoka, kwa sababu yeye mwenyewe Allan Okello kashaonyesha nia ya kufanya nini? Ya kutaka kuondoka. Lakini yuko very disciplined, yani ana nidhamu ya hali ya juu. Katoka Uganda karudi kwenye klabu yake kama kawaida, kaendelea na majukumu. Yanga akaona kumbe hii issue iko serious, kumbe.
Sio kama wengine tunavyofanyaga.
Kumbe hii shughuli injinia bila chompenda huwa hakati tamaa. Kama anaona kweli kuna mapungufu. Na nafikiri hapa nichukue fursa hii kuambia mashabiki wa Yanga, hata kama Yanga itafanya vibaya kwa msimu huu, wa kulaumiwa sio uongozi, ni wachezaji ndio wameshindwa kudeliver. Yes, uongozi wa Young Africans umefanya kila linalowezekana kwa kadiri ya uwezo wao na uwezo wao wote kuifanya Young Africans kupata kile ambacho inachokitaka. Mimi mpaka hivi sasa siudai uongozi wa Yanga kwenye eneo la kusajili, kwenye kuifanya Young Africans kurudi, kwa sababu Young Africans ilikuwa inaenda downfall na inaenda kushuka. Sasa ilikuwa ni mambo mawili. Ilikuwa ni mambo mawili. Waweze ku maintain ama kwenda juu zaidi. Sasa nilikuwa naona kwa usajili waliofanya mwanzoni mwa msimu walikuwa wanaenda kufanya nini? Kudondoka. Sio vizuri. Lakini kwa haraka umeona reaction imekuwa ni kubwa kwa viongozi. Wameenda Singida pale, chukua Damaro Kamara, weka pale. Na kweli ile eneo lilikuwa linawasumbua Yanga, eneo la kiungo cha ulinzi pale. Wameweka pale mtu kweli kweli, yes. Ana madhaifu yake lakini ni mtu, ni mchezaji.
Mechi ya kwanza compact kapata kadi nyekundu.
Cha kwanza vibaya mno.
Sasa hii inamaanisha nini katika Kagoma?
Yaani yule kwenye eneo hilo lazima Yanga wakubali. Kaka yule kwenye eneo la kupigwa kadi tu, kwa sababu anafika sana.
Na nimeona yuko quick sana.
Very aggressive.
Sasa hii tutakuja huko Kabwe.
Very aggressive yule.
Tuendelee.
Umeona? Sasa wakaona Young Africans wakaona haiwezekani. Kwenye plani zao alikuwa na mpango wa kumuondoa Mohamed Damar na ndi Mohamed Doumbia. Ambaye Doumbia kiuhalisia AI wake umeishia kwenye magazeti tu na kwenye vyombo vya habari, wachambuzi.
Ameimbwa na wachambuzi yule.
Mimi nilimkataa, na kumkataa mimi tu, kaka mimi nilimkataa pema sana.
Ameimbwa sana. Kabwe sio kama wale.
Siwezi kaka. Mimi kama kitu sikielewi, sema bwana sikielewi. Wewe utasema, wewe shabiki utajua mwenyewe. Kama utaona mimi natumika, kama utaona mimi siipendi Yanga, kama utaona mimi simpendi mchezaji, utajua wewe. Lakini ukweli mimi na kuambia kabisa sasa hivi, baadaye hata nikija nikisema bwana hichi kwa hivi kwa hivi, unajua kabisa huyu mtu alifanya nini? Alisema. Umeona? Yanga wakasukuta wakaona ameondoka Aziz Ki. Amekuja Mohamed Doumbia, hatuwezi kufika kule ambapo tunapataka. Kwa sababu Doumbia sio kiungo mshambuliaji, anaweza kukupa goals and assist. Hakupi hivyo vitu. Wakamwangalia Allan Okello namba zake na namna ambavyo alivyokuwa na kiungo kizuri kwenye mashindano ya CHAN. Wamemwangalia Allan Okello technical ability yake na namna ambavyo alivyotoka mpaka akaenda Algeria, akarudi.
Wakaona hichi chuma hichi. Hata mimi na support kabisa 100%. Allan Okello ni robo tatu ya uwezo wa Stefan Aziz Ki.
Okay.
Yaani ana uwezo wa kukupa robo tatu ya kile anachokupa nani? Stefan Aziz Ki. Na kama akija akifanikiwa kuingia zaidi kwenye mfumo, akafanikiwa kuzoea mazingira, kwa sababu Waganda wanakuja hapa na wanafanikiwa kwa sababu tuko karibu, ni majirani. Kaka, kuna uwezekano mkubwa Young Africans wakapiga fedha zaidi kwa Allan Okello kwa sababu ni talented kama ilivyokuwa kwa Stefan Aziz Ki.
Kama ilivyo kwa Stefan.
Kama akija akafanikiwa kweli kwa mazingira, akafanikiwa kabisa, wana uwezekano wa kupiga fedha nyingi zaidi kwa sababu anakupa hivyo vitu, anakupa goals, anakupa assist. Kwa hiyo nikasema Yanga kama kweli yuko serious na wanamtaka huyu, wamefanya chaguo sahihi kabisa. Na kweli Engineer Hersi kabla hapo alivyokaa skuti akakaa na uongozi, jamani, kweli kwa taarifa nilizokuwa nyepe nyepe nilizokuwa nazo mimi ni kwamba walikuwa wanaona Marouf Tchakei labda ndo aje kukaa pale nafasi ya Dumbia, lakini nasikia kocha akachomoa betri.
Kiomba sio kiwango.
Hapana, teni mimi teni nimwangalie tena, wakampeleka, nasikia akasema hapana kabisa, akasema hapana, kama anakuwa ni mchezaji wa kuongezea sawa, lakini sio kusema kwamba huyu mchezaji tunafanya nini, tunamtegemea moja kwa moja.
Na alicheza ile mechi.
Marouf Tchakei walikuwa wanataka kuachana na dili ya nani, ya Allan Okello. Kwa taarifa nilizokuwa, yeah, of course, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kabisa.
Serious? Kabisa.
Baada ya kocha kuambia vile, Yanga wakasikuta kwa hapana, hapana, nani haraka haraka miezi 6, oya ngoja tudiki. Mwanaume akachukua ndege Entebbe pale Kampala Uganda. Ofisi za Vipers ziko wapi? Hizi hapa. Lawrence Mulindwa yuko wapi? Mweusi kama mimi. Baba, kibaba kimoja hicho.
Tayari
Uko wapi Lawrence Mulindwa hapo? Bwana yeye sema unataka nini? Oh, milioni 600 juu ila lidi akaja. Kama utaki kaka, ndege rudi. Yanga hakuna maneno mengi. Yanga akaweka milioni 500 plus.
mchezaji ambaye ana miezi 6 imebaki ikiwa milioni 500.
Miezi 6 kabisa plus. Huyo hapo. Sio kwa jinsi ambavyo nilivyozipata mimi. Sio vizuri. So kwa sababu mara ya mwisho mimi nakumbuka wakati Simba wanamtaka wale jamaa walikuwa wanataka karibia milioni 400. Ila thamani yake ilipanda zaidi baada ya mashindano na nini ya CHAN. Sio vizuri. Na moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kuwashawishi wachezaji, hata kama Yanga wangesubiri eti mpaka mkataba uishi, wasingeweza kumpata. Kwa sababu Lawrence Mulindwa ni bingwa wa kushawishi wale wachezaji. Sio vizuri. Na ndio maana kama unakumbuka hata Manzoki wakati anahitajika Simba, kama unakumbuka sana.
Hii ilikuwa boom sana.
Acha hivyo, kuna dogo mmoja kiungo fundi Bobosi Byaruhanga.
Bobo oya ile chuma ile haitaki kutoka mpaka sasa hivi.
Yule alipelekwa Ulaya huko mashariki, alikuwa Cyprus, kichwa namna hiyo anacheza.
Bobo mali sana.
Simba walimng'ang'ania yule, Simba walimng'ang'ania, Simba walienda.
Sana.
Bwana, bila hichi kiasi cha fedha amchukui hapa hii mashine. Mpaka naye alikuwa amebakiza karibia mkataba wa miezi 6, baadaye wakasema atampata bure sobutu. Wakapeleka wapi? Ulaya. Kuna mtu pale anaitwa Milton Karisa, ni kapteni wao, fundi mmoja, winga mmoja hivi. Kabla ya kumtaka Steve Desse Mukwala walikuwa wanamtaka yeye Milton Karisa, ila mpaka leo yupo pale. Ila Yanga walifika kwa Allan Okello, Mafia Engineer Hersi Said akaweka mzigo. Watu wanamdharau kwa sababu kwenye game ndio kwanza kaingia, sio muda mrefu. Lakini mimi nakuhakikishia bro, Engineer Hersi kaingia muda mfupi, lakini ana uthubutu wa kufanya mambo makubwa. Na ndicho hicho ambacho kinamtofautisha na viongozi wa timu zingine, haswa wa Simba
Kwa usiri ya kutoka jambo lake.
kabisa. Yani ni serious na huwa halembi. Mimi nakutaka, naweka mzigo naondoka. Sio vizuri. Kwa jinsi nilivyofuatilia Allan Okello na Depu, Aurelio Depu ambaye kocha Pedro Gonçalves amemtaka yule mshambuliaji kutoka Random ya Nandi ya Poland, Mwangola. Yanga wametumia sio chini ya bilioni 1 na milioni kama 200 kwenye usajili wa dirisha dogo wachezaji hao wawili.
Ni usajili wa dirisha dogo. Namna ambavyo Yanga anatamani kupata kitu ambacho anastahili kukipata.
Kabisa. Na kwa aina ya timu kama Yanga ambayo ni timu yenye level ya kati, usajili wake ni wa level ya kati. Ndio maana mimi nasema hawapaswi kumlaumu Engineer Hersi Said hata kidogo, wala uongozi wa Yanga. Endapo tu kama hawatofanya vizuri, inabaki kuwa ni matokeo ya mpira wa miguu na vitu vimekataa. Lakini unaona kabisa jitihada za viongozi kwenye kuifanya Young Africans iendelee kumaintain ubora wake ama izidi zaidi ya pale, kwa sababu ikumbukwe Yanga wana mechi za klabu bingwa barani Afrika na wameanza vizuri mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo walikuwa wanapaswa kuingia kwenye dirisha dogo kurekebisha baadhi ya vitu ili kuendelea kupata matokeo mazuri. Mechi inayofuata dhidi ya Al Ahly, mechi ngumu, mechi ambayo kiuhalisia lazima uhakikishe kwamba unapata matokeo hata sehemu moja, kama sio sare basi upate hata ushindi. Alafu mechi zingine zinazofuata zote wewe kufa nao wale wawili, Farabati kufa naye JS Kabylie, unatoboa, sio vizuri. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Africans wamewini. Mwamba kaenda katia hela, baada ya kutia hela kila kitu kimekamilika, almost done deal. Miaka miwili anakuja kusaini bwa mdogo, akija hapa maisha mengine yanaendelea. Mwamba baada ya kumaliza hiyo shughuli akachukua ndege nandi ile mida ya mchana mchana jioni Zanzibar. Zanzibar akaenda kashuhudia mechi ya Singida, wanampasua Singida fainali ya Mapinduzi, anakula shushu tu, maisha yanaendelea. Kamaliza shughuli. Sasa nyinyi ambao mnategemea usajili wenu mpaka mkae kamati, yani kila mtu atoe mawazo yake. Yani nyinyi sio hamna nandi hiyo taaluma ya kiufundi, ila mnakaa cabinet na wengine pia waliwahi kufanya usajili, mnaishi kwa historia na mnaanza kukaa, huyu anatufaa tufai atu eti wewe bwana, wewe kidogo ulipita pita, bwana Matola vipi?
Kitu ushabadilika.
Nani Patrick Rweyemamu vipi? Nani vipi? Alafu mnakaa mpaka apite mchezaji, mnachagua chagua sana, mwisho wa siku mnachagua koroma. Umeona eh? Ndio mwisho wa siku sasa mnachagua wachezaji ambao hata kufanya vizuri inawachukua muda, au mnachagua sana, mwisho wa siku mnakosa wale wachezaji wazuri, wanaenda sehemu nyingine, nyinyi mnachukua wachezaji wa kawaida. Na ndio maana unasikia tetesi za Simba huwa na jicho zuri sana la kuona wachezaji, wanajitahidi sana, lakini zile process za mpaka wanaenda kumsajili huyo mchezaji ndio zinafanya sometimes Young Africans wanakuja wana take over, wanachukua mchezaji, hata kama asipokuja akafanikiwa. Kwa mfano kama Balakonte, si amekuja hajafanikiwa, labda hakuanza vizuri, sio vizuri, lakini bado unaona userious kwa Young Africans kwenye kusajili, kwa sababu kufanikiwa ama kufeli ni sehemu ya mchezo.
Tena kwenye usajili ni jambo.
Ni kamari, ni kawaida. Na ukifeli si tutasema. Ukiwa unakuja kama umefanikiwa huko tutasema umefanikiwa, ila ukija hapa ukifeli tutasema bwana umefeli, toka. Sio vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia.